Anawafikia vijana wengi hasa wa kike kupitia vikundi ambavyo vimetengenezwa na vijana wenyewe katika maeneo mbalimbali hasa yale ya vijijini. Beatrice Magani ambaye ni msomi wa masuala ya afya ya uzazi na ujinsia, kwa sasa anasimamia kitengo cha huduma ya afya ya uzazi kwa vijana wa rika balehe mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mpaka sasa zaidi ya vijana 3,000 wa mikoa ya Geita na Kigoma wamefikiwa na mafunzo hayo kupitia mradi wa KAGIS unaosimamiwa na shirika la kiraia la Rafiki SDO.
Imejikita zaidi katika kujengea uwezo wasichana, lakini mabinti na watoto wa kiume kujitambua, kutambua haki yao ikiwemo haki ya kupata elimu, kuwawezesha mabinti eneo la huduma ya hedhi salama na elimu ya hedhi salama ikiwemo kuwapatia taulo za kike na kuwafundisha namna ya kutengeneza taulo za kike mbadala.
Baadhi ya vijana waliofikiwa na mafunzo hayo katika eneo la Katoro mkoani Geita wanaeleza kwamba changamoto kubwa zinazowakumba vijana wa kike katika maeneo yao ni ukosefu wa elimu sahihi ya masuala ya uzazi ambayo husababisha wengi wao kupata mimba wakiwa katika umri mdogo pamoja na kuambukizwa magonjwa ya zinaa. Mbali na masuala ya afya, lakini pia wanakabiliwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Sisi watoto wa kike tunaweza, tusife moyo. Ninapenda kushauri wa mabinti wasikubali kwamba ushauri wa watu kwamba hivi eti watoto wa kike hatuwezi. Na washauri tunaweza watoto wa kike na tuwe majasiri.
Nilikuwa natamani fundi cherehani wa nguo kushona, ila ndoto hiyo yani najiuza mpaka sasa hivi labda imeshatoka, ila bado ninayo tu kwa akili yangu, bado ninayo. Wanavyoniona hawa ninavyoteseka na mtoto, na wenyewe tufanye watajifunza tu, ah, fulani anateseka na sisi je, tukibeba tutahudumiwa?
Beatrice anatamani kuona vijana wote wanapata haki sawa ya kutimiza ndoto zao na hivyo ameweka msisitizo mkubwa katika utolewaji wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana hasa wa maeneo ya vijijini.
Natamani kuona jamii ambayo kwanza inatambua umuhimu wa mtoto wa kike, lakini jamii ambayo inatambua kwamba eneo la afya ya uzazi ni eneo kubwa na eneo pana ambalo linahitaji uwekezaji mkubwa, ambapo lisipozingatiwa vizuri linaweza likaathiri juhudi zingine ambazo serikali na wadau mbalimbali wanazifanya katika kuinua elimu ya mtoto.
Vijana hawa pia wanasambaza elimu wanayoipata kutoka katika vikundi kwenda kwa vijana wenzao katika jamii wanazoishi.